Ni kwamba sasa na kurasa mpya. Yeah. E bana Ketie, umemsikia Billnass?
Niache. Na kuna baridi Msiri.
Umemsikia Billnass, mambo ya baridi yanatokana na katu na mimi. Sasa hilo cheko unamaanisha nini?
Ah, mimi nasema kuna baridi.
Eh?
Unajua leo upepo unajua
Sasa baridi la nini Keti? Anyway, kama kuna ubaridi basi haina noma, tutajua nini ambacho tutakupa joto, si ndio? Tuko na Dogo Pepe.
kwa kweli.
Billnass ametufungia burudani, tunaingia lisala pili sasa hivi 11 na dakika 25 au vipi, mpaka 11 kamili tutakuwa na Maguvila, au sio bana, mwandishi nguri.
Okay. 11 dakika 15 mpaka 11 kamili ndicho ulichokiongea Msiri.
Nimeongea kwamba 11 kamili au vipi, tutakuwa na Magavila, au sio bana?
Unazeeka mzee. Ehe. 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 Ah. Sawa. Sawa.
Yeah, iko hivyo. Magiavila.
Magavila.
Yeah, unafahamu eh?
I don't know.
Ah, basi utakuwa unamfahamu, sema tuile namna gani bwana.
Majina.
Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao
Ni vingi vinaendelea ndugu yangu.
hii kubwa, kwa sababu inatuhusu sisi wana wapambanaji, ambapo kupitia Msiri na Wana, kupitia show yetu tunahamasishana watu kupambana kufikia ndoto zetu, au sio bana, kuangalia fursa mbalimbali.
Okay.
Kwanza mimi niende tu moja kwa moja nimpe shout out huyu hapa, mimi namuita ni sister, au sio bana, sister kiongozi, dada yetu anaitwa Catherine Kahabi, au sio bana?
Okay. My name. Mimi hapa.
No, Catherine Kahabi CK, au sio bana?
Kahabi. Yeah. Yeah.
Shout out kwake, harakati zake tunaziona, anapambana juu ya vitu ambavyo havipo kimaadili.
Yeah.
Yeah, havipo kimaadili.
Humiliations, yeah.
Ukiangalia hata wewe page yake anakuambia mimi napinga mambo ya uasherati, ushoga, mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kama hivyo.
Bullying, yeah. Protesting, yeah. Mm-hmm, yeah. Yeah.
Sasa actually kuna vitu viliendelea. Unajua sheria ni msumeno, au sio bana?
Inakata kote kote, yeah.
Inakata kote kote. Tumekutana hii sakata la Cutting Master. Cutting Master ni kijana mwenzetu, mwanetu kabisa, anapambana, lakini kuna njia ambazo amepita binafsi na mpaka waziri mwenye dhamana husika ameingilia kati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwaona na sisi tulizungumzie, kwa sababu mwisho wa siku tunapambana kati, si ndio?
Okay.
Tunafika sehemu ambayo tunaaminika na jamii.
Okay.
Kwa hiyo tusikubali umaarufu wetu, nafasi yetu, namba zetu kwenye social media tukaanza kupublish vitu vingine ili tuendelee tu kubaki pale.
Okay.
Sijui kama umenielewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukiangalia
Nini lakini mimi nimekaa serious na unacheka lakini. Kwa nini lakini?
sawa, haina noma. Ukiangalia kitu kikubwa ambacho dada Catherine amekizungumza ni pale Cutting Master alikuwa anatumia watoto wadogo kuwachezesha sini au content ambazo hazina maadili kwa udogo wao ule pale, maneno wanayoyaongea na vitu wanavyovifanya, it's like unamtongoza, au sio bana?
Mhm. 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 Mm. Mm.
So ukiangalia Cutting Master yeye tayari ni kioo cha jamii.
Jamii.
Sasa kitendo kama kile pale, ina maana unamtengenezea nini ule mtoto ambaye bado anaendelea na akili ya mapokeo, ambao baadaye iwe kuja kwa ni tabia yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi naungana na Catherine CK katika hizo harakati zake, na nampongeza pia kwa sababu tusizalishe mastaa ambao hawana maadili.
Ehe. Okay. Okay.
Yaani kuwa na ustaa haimaanishi kwamba kutokuwa na maadili.
Cha kwanza nataka kusema kwamba akitoka, nasema kila siku I love Catherine. Sijai kuona Catherine ambaye ni mjinga. Yes, we always the best. Hiyo kataa, yani kataa usubali, lakini si unaona niko hapa. Okay, tuongee tena directly.
Kumekucha. Yeah.
Nasema kila siku, hebu kila mtu akae kwenye nafasi yake.
For real.
Wewe ni msusi, kaa kwenye ususi. Wewe ni barber shop, kaa kwenye barber shop. Wewe ni mkulima, kaa kwenye ukulima. Unatokaje kwenye kazi yako ya barber shop unaanza kuwa mtangazaji?
Tai na walamba.
Inaanzia tu hapo, ale hapo
Sasa hivi kama una kibali cha Ithibita
imekuchukua. Yaani unaongea.
na amesema Catherine amesema humu kwamba ifikie mahali sekta yetu isiingiliwe, iheshimiwe.
Iheshimiwe.
Yaani sasa hivi kila mtu ana online, kila mtu anaweza kufanya.
Kuna siku nilisema hivi, hii tabia
Hatumaanishi kwamba naniliu tunampondea nani, no, lakini ifikie hatua kwamba hiyo umeenda kwenye kitengo cha watu wengine.
no, yes. Sasa mimi ndo nakuja taratibu sasa Msiri.
Tumekaa darasani miaka mitatu.
Yes. Msiri sikia, ndo nasema hivi, kaa kwenye position yako. Kwa mfano mimi nilivyokuwa nataka kuwa mtangazaji, nilisema nikiwa mtangazaji, mimi perception yangu itakuwa ni njia hii.
Sintakuwa kwenye taarabu, sintakuwa kwenye nini sijui nini, nitakaa sehemu fulani, nitastick hapo.
Hii.
Msiri akaona mimi nitakuwa na vijana, nitapambana na hawa vijana mpaka mimi nazeeka, lakini nitakuwa kijana.
Yeah. Edutainment, yeah.
Yes. Kwa hiyo Cutting Master, it's okay kufanya entertainment, lakini usivuke mipaka.
Mipaka kwa kuwatumia watu wengine ambao sio, yani kuna content zingine bro unakuwa kama unadhalilisha watoto wa kike, au sio bana?
Wewe yes, usivuke mipaka. Yes. Pale ni humiliating tayari kashafanya kwamba yule mdada ni mtu mzima, wale vijana afu anawaharibu kisaikolojia.
Yeah, yani unakuwa sasa ni watoto. Yani wewe ni sio exactly.
I'm not some
For real mimi sija mi cutting mwanangu, lakini kwa hichi na mimi natumia sasa uandishi wangu wa habari kwamba usione kama umeonewa, hata kama alivyosema sijui content ya muda mrefu, lakini wewe ni baba, unataka kuoa, umeshanielewa.
yes, kalamu Yes, exactly.
Basi tujaribu kuwa protect watoto. Sasa hivi technology sio kuharibu, yani tunaweza tukapinga, ni kuna vitu vingine ambavyo sio kweli.
Globalization imechukua kila kitu. Sasa tufanye hivi. Mimi nasema hivi na atakavyochukulia ndivyo anichukulie, lakini hii naongea najua amezingua sana.
Alafu mtu wa kwenu huko Arusha.
Kwanza angetakiwa apigwe Wamasai wamchapa hata fimbo 70 za heshima. Iko hivi, ikitokea unafanya kitu, fikiria kwanza, what if it was me? Yaani vipi ingekuwa ni mimi? Yaani sasa hivi Msiri unanitukana mimi, waza mwanangu wa kike, dada yangu, umeona sasa dada yangu, you get it?
Na nina mtoto wa kike pia.
Kwa hiyo I love serikali kile inachofanya na iendelee kutuchapa kwa kweli, na tai wapewe pongezi. Tumechapwa wengi.
Kasoro mimi.
No, unajua nilikuwa naambia mamangu hata alivyokuwa anasema, unasema mwandishi wa habari. What's that? Kila mtu ni mwandishi wa habari. Mimi mwenyewe nikishika habari niambia mama, mimi nitafocus huko huko kwa sababu najua kabisa this is the right path. Kwa hiyo cyberbullying mimi sipendi. Alichokifanya Cutting Master, angelia tu yeye na unyoaji wake tu.
Kwani labda niseme kitu kimoja. Sasa hivi unakuta saluni nyingi especially za kike na za kiume, unakuta kuna zile za kufanyia massage sijui nini, zinahusishwa sana na lindi kubwa la uasherati, si ndio?
Yeah. Sana. Sana.
Kwa nini sasa inakuwa iko hivyo? Ni kwa sababu nyie wenyewe ndio mmeamua hao wenyewe wamiliki. Kwa mfano kama pale Cutting Master ameanza kufahamika kipindi kile anamnyoa Nei wa Mitego mwanangu, au sio bana?
Yes. Mimi mwenyewe nimesha kunyoa kwake. Yeah.
Yeah, ananyoa, wanyoe tu watu vizuri, piga picha fresh, peleka pale.
Yes.
Kama hizi saluni za watoto wa kike hizi wanaza kusukasuka, mtu anaonyesha tu mitindo.
Hivyo. Mtindo.
Yani ifikie hapo tu, yani fresh.
Yes.
Sijui, lakini ile kuanza kuleta vitu vingine ambavyo unataka tu uwe pale ama uonekane kwamba watoto wazuri wote wako kwako ni kitu kizuri, lakini tuzingatie tuna maadili, na wewe sasa hivi una numbers kubwa, au sio bana?
Unajua yeah. Shida ni umesema hivi, yule ni msanii, ni kioo cha jamii, lakini Msiri, sawa. Kioo nacho kinatudanganya sometimes. Unaweza kujikuta umejiremba unajiona hapa nimemaliza hapa.
Kia kidanganya. Hamna kiake.
Yaani hapa una chochote.
Wana kia kidanganya.
Yaani kalamu yako wewe si Msiri, wewe ni kalamu unaandika.
Yeah man.
Lazima utaandika mabaya, utaandika mazuri, utakosoa yote.
Sawa.
Yes, kwa hiyo tukubaliane tu kwamba amevuka mipaka.
Yeah, amevuka mipaka yani big time.
Na alikubali hilo na it is okay kipopote pale, kivyovyote pale.
Na kaomba radhi, lakini nimeona kwenye peji yake.
Haitoshi.
Lakini sasa mama wetu Gwajima akasema
Mimi yule mama mimi kwa kweli, hapa jamani yule mama jamani, haitoshi mimi kwa kweli.
njoo tumalizane kwanza, sababu sasa hivi mnazingua makusudi, baada hapo nikijirekodi naomba radhi.
Si ndio? Alafu tunasemwa wote, maana akichafuliwa yeye ni mimi nichafuliwa.
Tunasema wote mnatuharibia career yetu, mnaharibia watu wengine wanataka kufungua YouTube channel online kwa maana nzuri.
Si ndio?
Mimi natamani hii ithibati baada kwenye media, sasa ije na kwenye online huko.
Kuna huu Tanzania huu unapotea. Mwenye content ambazo hazieleweki unachomwa.
Unachoma. So hauzieleweki, yani kwamba una kibali.
Do you have something?
Yani mpaka unamsikia Msiri sasa hivi ana kibali.
Zimezingatiwa.
Amethibitishwa. Au tai jamani wananitambua.
TBS imepita vizuri.
Sasa ifikie na kwenye online.
Ili nitakapokuona Msiri ni kuheshimu.
Au sio bana? Tuheshimiane. Yani ifikie time kwamba haiwezekani iwe bongo tu eti umesoma sana, mtu kasomea uandishi wa habari kaenda kuwa mcheza mpira.
Tuheshimiane. Wewe mpira na mwandishi habari umetokea wapi?
Oh, maisha kwa magumu. Kumbe nafasi zipo zinachukuliwa na watu wengine ambao hawana hata maadili.
Exactly. Huyu ana sauti tu nzuri nzito anafaa.
Anafaa, yeah.
Bwana we.
Akae production kule.
Yeah.
Bana tumekula muda wa Dogo Pepe, tupo naye humu.
Sorry sana.
Lakini sasa Dogo Pepe mambo vipi?
Kama kawa.
Kama dawa?
Kama dawa.
Mbona sikupati hapo?
Alivyopoa, yani alivyopoa.
Shwari.
Nimepoa sasa hapa mgeni mimi nafanyaje sasa jamani?
Yaani amepoa. Ameona hii meza ni nzito, ngoja
Na mic ndo
Ndio maana
nikae.
mic nimewashiwa sasa hivi hapa.
Msiri.
Dogo Pepe ni moja kati ya stand up comedy ambao kipindi Msiri anajitafuta.
Kweli meneja wangu.
Eh?
Meneja wangu.
Unasemaje?
Na mpaka sasa namdai.
Kwa hiyo tumekubaliana Msiri tena wewe ni mzee kijana. Tuko Msiri ndevu zinapita na mvi.
Hizi ninazo kitambo.
Anamwambia huyu unazeeka mwanangu.
Ya, nilivyomwona miaka ile tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kama kautu uzima hivi kamekuja kwa Msiri.
Umeona
Alifurahi sana. Unakumbuka nini kupitia ushikaji wetu way back ambao unaweza kujivunia siku moja kusema mbele za watu?
Nakumbuka vingi kwa sababu katika watu ambao walio hustle kuhusu stand up comedy, we mmoja wapo. Na kitu ambacho kinachonikumbusha sana show zetu kubuma buma. Au tunatafutana, oya kesho tena.
Subiri mturudie hapo. Mnapanga kitu hapo kina sijaelewa ni vipi kinachotokea.
Kinaenda sivyo. Unajua tasnia ilikuwa bado kidogo.
Okay.
Stand up comedy, mtu ukimwambia stand up comedy haelewi.
Yeah, sure.
Stand up nikae
Sure.
Yeah.
tunasimama au vipi? Okay.
Mnaona unachekesha, unasimama, yani unavaa vizuri watu, kwa sababu zamani watu washazoea vitambi nini mpaka masizi. Kwa hiyo Msiri akiwaelewesha watu vitu kama hivyo wanaona sasa hii mbona hatujai kuona.
Ara ya comedy mtu awe kitambi sijui nini.
Yeah, sasa tulikuwa tunatoa comedy smart, ila baadhi ya watu wanaelewa, wengine hawaelewi.
Okay. Okay.
So tulikuwa watu wanavyoingia wachache sana. Kwa hiyo tukiingiza labda 10, 15, unakuta tunamwangalia meneja tunafanyaje? Nauli mama anakuambia sasa.
Hiyo tumefanya kumbuka Pepe tumefanya wapi ujue?
Yeah.
Mikocheni hiyo.
Okay.
Umeona ilikuwa usiku wa Msiri eh?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Tukafanya akina Bamba wanangu akina Pepe nini, dakika ya mwisho sasa kuja kucheki imetumia milioni afu na laki mkononi. Hiyo saa 6, hiyo saa 7 unapiga.
Hatari.
Yaani kwamba ni ule muda tayari ina maana mpaka muda huo watu hawajaingia ndio shughuli imeisha. Hata labda tutafutane, lakini yoyote katika upambanaji au sio bana?
Yeah. Ni kweli.
Mimi nafurahi kukuona Pepe, una heshima kubwa sana kwenye comedy.
Ni kweli.
Lakini umekuwa ni miongoni mwa wasanii unatajwa tu kama ma legend. Yani kwenye Bongo Flava kuna ile mwanangu unajua, hapo ukitangaza show watu hawaje, wanataka complimentary.
Hawaji.
Hiyo wewe inakuchukuaje?
Kiukweli mimi mwenyewe yani unajua kuna vitu sisi tuseme Tanzania wenzetu wana ile real love kabisa. Sisi tuna real love ya Instagram, kwamba mwanangu mkali lakini kazi ununui.
Namjua huyu.
Namjua wewe mkali mwanangu, lakini kwenye show ndo kama ulivyosema aji. So kuna unafiki fulani hivi. Ila ukishakuwa chini mchanga lita 10 sijui mita ngapi, mchanga wa kilo fulani hivi, umekulalia, ndo hapo sasa story nyingi.
Saa 7.
Huyu jamaa sijui nini, tumuhusie, yani kila sehemu tutazungumzia, wakati huo upo chini ushakufa. Ndo Tanzania iko hivyo. Lakini mimi ningependa tuonyeshe real love kabisa kwamba mambo unamkubali, mpe support ya maana.
Sio kwamba mimi naona aina ya maisha uliochagua kuishi especially mitandaoni. Product ambayo unatuonyesha inaonekana iko cheap sana zile clip zako, na pia leo tunakuona ni mwanamuziki, leo tunakuona umetengeneza kiclip hichi, leo yani unaonekana kabisa production yako ni kwamba wewe mwenyewe haiko serious kama the way ambavyo tunaona wengine ambao vijana wanakuja sasa hivi.
Mimi nikisema siko serious tashangaa kwa sababu page yangu ipo Instagram inaonekana, na hata kama naimba mimi huwaga naimba kutumia comedy. Nilikuwa naimba serious, wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah, sure.
Nilikuwa MJ pale Rebo. So nikasema kuna kipaji ambacho
MJ Record ushakuwa lebo pale. Mwaka gani?
nilikuwa na kina Makamua, Young Charles, mwaka 2000 kama na 17 hivi kitambo.
Okay.
Marco Chali ndo alikuwa ananisimamia pale.
Okay.
So tulikuwa Young Charles Tundamani, ile dezo dezo ile usipende vitu babu, iliti sana.
Okay.
Sema sasa hivi watu hawanielewi.
Na wewe uliimba mule?
Verse ya kwanza ndo niko.
Hebu tupe bwana, hebu tupe bwana. Tupe kidogo, hebu tupe kidogo.
Hebu tafuta hiyo ngoma kwanza.
Inaitwaje?
Sasa
Tunatafuta tu kwanza Dezo Dezo.
dezo dezo inaitwa Young Charles.
Ah, okay.
Kisha ona macho yanamtoka mzee mzee nzize za viduku hii.
Ah, umeona sasa.
Nadhani Tundamani akaitoa
Umeona sasa wazee mlivyokomaa siku hizi.
Okay.
Tundamani akaitoa yake ile oya oya kaa ukijua starehe gharama, ndo mule mule ya tambo hicho.
Kijua starehe gharama. Okay.
Okay.
So kwa hiyo nikaona sitaki sasa niimbe serious, kwa sababu kuimba tunajua kuimba, na ile watu washatuzoea kwenye comedy, na mimi watu wananijua sana kwenye comedy.
Okay.
Ikabidi sasa nichukue nyimbo kwa kutumia comedy.
Okay.
So naimba nyimbo za watu, mfano mtu kaimba labda serious, yeah, serious, mimi naibadilisha naweka comedy.
Okay.
Kwamba labda Michael Jackson kaimba hivi, mimi nabadilisha. Huyo Loli Wo ile nyimbo nimebadilisha. Nyimbo nyingi nyingi tu nimezichange.
Okay. Okay.
So hapo Msiri nikuulize na feli wapi hapo?
Okay.
Lakini
Ah, si ndo tunakufirisha.
ila ndo hiyo ulivyosema,
Management. Management.
kuna neno hapo umesema kuhusu watu kukuelewa. Watu sasa hivi wanaforce. Hapa tumekuja kumzungumzia mtu fulani. Sasa hivi content inabadilika, watu waongei serious kitu ambacho walichokuwa nacho.
Yeah.
Wanampa mtu tuseme ndo hizo kiki, sijui wanatumia njia tofauti na sanaa yetu.
Yeah.
Unakuta mtu anakaa mazingira sio mazuri kama mtoto wa Kitanzania,
Yeah.
Yeah.
ili mradi auze content, ila watu wanaofanya kweli hawapiwi support kwa sababu
Yeah.
Shout out kwa Deo pia.
yeah.
Hiyo Deo, yeah, Deo
Okay. Okay, yeah,
So
no.
Deo.
wewe mwenyewe umeona michakato inavyoenda, watu wanapenda kiki, mtu si kafumaniwa, kaka utupu, ndo hizo zinazoenda. Lakini ukisema ukae serious na kitu chako, watu
Yeah.
Hataki.
hawakuelewi.
Watanzania wanapenda
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja Keti, samani, kuna kitu kimoja.
funny things, yeah.
Kuna mtu anaitwa Mkude Simba, shout out kwake.
Yeah, Mkude Simba, okay.
Yeah.
Leo nataka
Okay.
Sana.
niongee na kwa na imani ananisikiza, ni mwanangu pia.
Okay. Okay.
Siku moja nilikuwa na nani yule director ni KGT, no. Director wa video alikuwa zamani Adam Kalage.
Kalage, yeah.
Yeah. Kwa na Kalage tuko kona pale tunapiga story, akasema namheshimu sana Mkude Simba.
Okay.
Wasanii wengi mnasema kwamba soko halitaki hivyo. Soko linataka huku, yani soko linataka singeli
Wao naona
Yeah.
na nyote mnaenda kwenye singeli. Soko linataka kubana bana pua na nyote
Of course.
nao huko wote.
mnaenda kwenye bana. Akasema hao wanaosema soko halitaki hivyo sio wasanii. Akanitolea mfano kwa Mkude Simba. Mkude Simba katutengenezea Bwakila kichwani. Bwakila unamjua?
Bwakila, yeah.
Kwa naye angesema soko, lakini kaka aka create, katutengenezea Bwakila, katutengenezea Mkude Simba, kakutengenezea Kitale.
Yes, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Na Bwakila mpaka leo tunampenda.
Sijui kama umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kusign deal kwa Musa Kitale, kuna watu watatu wamebeba mtu huyo, unamtaka kasoro stani tu.
Mmoja.
Okay.
Sasa yule ni pure artist au mashavu yake Mkude Simba, kwamba yule mtu ameitengeneza jamii ndio imemfollow. Yaani sanaa ni wewe kutengeneza kitu ambacho watu watakikubali.
Yeah.
Sio useme soko ndio likutengenezee, ndio likuamrishe kwamba wewe sasa hivi unatakiwa uimbe kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wanaofanya kiki, wacha wafanye kiki. Wewe stand pale pale, tumuone Dogo Pepe yule ambaye tunamkubali, tutasimama, tutacheka naye na humu ndani leo tutacheka.
Oh.
Au sio bana? Kuna mtu ameniambia hiyo dezo dezo, hem tusikie kidogo. Wa dezo dezo hii hapa. Tumsikie Dogo Pepe. Mimi mwenyewe nilikuwa silijui hili. Ah, umepambana mwana.
Ah, yeah.
Ah, kwanza alikuwa anaitwa Master Do.
Master Do, yeah. Master, unajua ile jina?
Kwa hiyo Dogo anaitwa Master Do.
Yeah, hilo jina alafu jua limenitoka tu hilo jina.
Master Do. Maana yake nini?
Master Do. Bwana mimi mwenyewe hata sielewi.
Ah ah.
Yeah, of course zamani tulikuwa tunaimba, mtu anakwambia tafuta nickname, tafuta nickname. Sasa mimi nikawaza, nikasema kuna Master P, kuna Master J, kuna Master nani sijui, Master nyingine unaijua kaka. Ila sitaki kuiongelea.
Hiyo master nyingine nani anaijua?
Yeah, tunaijua.
Au sio?
So mimi nikasema ngoja nitunge Master Du. Mimi naitwa Abduli. Kwa hiyo nilikuwa najiita Master Duli, ila watu ndo wakalikatisha wakaita Master Du.
Master Du.
Kwa hiyo wengine wanasema hii Master Du ya kufanya hivyo hivyo, Master Duli, hivyo hivyo mpaka leo.
Ah, noma sana. Na ni ngumu mtu kuamini kwamba huyo alikuwa ni Dogo Pepe wa Young Charles kama hujamwambia.
Wengi hawaelewi kwa sababu umeona hata huo mwili wenyewe ulivyo.
Mimi sijui.
Yeah, ulikuwa mdogo.
Kambao, umeona? Sasa hivi kidogo.
Yani acha tu na mwili, yani kwamba ni kuamini kwamba ulishawahi kufanya project kubwa kama hii na kuwepo record label kubwa kama MJ Records.
Yeah. Of course.
Mimi mwenyewe leo umeni surprise sana mzee wangu.
Yeah, nimeimba na wengi, nimeimba Marehemu Godzilla, nimeimba na Tunda Mani hizo nyimbo kama mbili, nimeimba na Quick Laka, wengi kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanakuja pale MJ bwana bro.
Acha utani. Acha utani. Acha. MJ. Na Quick umefanya naye ngoma gani?
Kuna ngoma kama ilikuwa beat kama country fulani hivi. Zenzi hizo ilikuwa inaitwa country style hiyo. Kwa hiyo alivyokuja nikamwambia bwana bro, Jazia hapa kidogo, akatiatia vitu vyake.
Au sio? Zila.
Zila nilimba naye kwenye nyimbo ya inaitwa Pale Kwao, nyimbo fulani kama ulishai kuisikia ya Professor J, mtoto pokamili gado, zile style sasa tukaitengeneza.
Kamili.
Mwalimu Kodizela akatia vocal.
Na okay. Basi haina noma bwana, hiyo yote ni maana halisi ya upambanaji, au sio
Yeah.
Kabisa.
bana? Unamuona wapi sasa Pepe wa sasa hivi na vitu gani umevifanya? Na tuna nafasi pia ya kuperform kidogo. Mimi niseme niwe muwazi na kukubali sana kwenye stand up comedy. Yeah, najua tutaimba lakini nakukubali sana kwenye stand up comedy.
Of course.
Kama unamkubali Dogo Pepe kwenye stand up comedy, je, tumpe dakika ngapi sasa hivi atuonyeshe kile ambacho? Keti. Tumpe dakika ngapi kweli?
Unajua mtu mpaka kuchekeshe tusemaga ni ugumu, lakini kwa stand up comedy huwaga haichukui muda mwingi.
Mimi wakuza tu swali, tumpe dakika ngapi?
Yeah.
5.
Sawa.
Uh-huh.
Karibu ukumbi wako.
So sawa.
Ngoja nijikaze kuwa serious. Nisicheke.
Mimi sikatai, lakini ndo uchekeshaji. Lakini angekuwepo hapa polisi na bunduki yake, msingesema tumpe dakika ngapi atupige tuone inatoka ama itoki. Au nani yule jamaa Mwakinyo. Mwakinyo apiga boxer bwana, kaja hapa bwana, tuonyeshe unapiga panchi kweli. So sisi tumezoea, ndo kazi yetu. Sometime unaamua tu kumchekesha mtu. So of course ndo naanza kuchekesha yule.
Asi bado mimi sijacheka.
Tunakusikiliza, tunakusikiliza.
Mimi bado sijacheka kwa kweli.
Yeah. So bwana, ndo naanza sasa kuchekesha. Ndo naanza kuchekesha.
Mchezo wa tabia.
Ndo kashacheka tayari.
So sometime unaweza ukamchekesha mtu, dada amekaza, lakini kulingana na mtu anavyopokea, mwingine anakuwa ana research, hawezi kuchekea hapa, labda anaenda kuchekea nyumbani. Umeelewa?
No, yani the thing ni kwamba sababu
Ubongo na lori, anakusanya data,
Slow slow.
anaona da amezingua sana.
anaenda kuchekea nyumbani. So mimi kama mimi nilikuwa nawaomba kama hii nini hawa watu wa engagement, inaitwa engagement ile kuvalisha ya Kiingereza tena.
Engagement.
Umeelewa? Kuvishana pete. Nawaomba, hii naongeaga iko serious, nawaelimisha.
Okay.
Tusifanye surprise ya kuwaekea watu au mpenzi wako surprise kwenye glass. Yaani unachukua pete unaweka glass ya juice.
Pete unaweka kwenye glass.
Glass ya juice unawekea pete kwenye glass ya juice.
Ambayo ina juice ndani.
Alafu ule mtoto hajui. Inawezekana mtoto wa kizungu akawa anaelewa, sema anatuletea mapicha picha. Anaweza akachukua ile akanywa, baby surprise baba, ameendelea kunywa. Anakunywa, afu anatoa. Hey, wow, I can't believe. Sasa ungeimeza hiyo I can't ingetoka wapi? So kuna wale ambao wana, so unajua Msiri na Wana unaweza ukaenda na mwanao Edward ndo kafanya vile. Wewe mwanangu unakabuza na unamfanyia Asha Machachari.
Asha.
Unampigia simu, oya na surprise, Asha Machachari haelewi.
Ile juisi mbona wewe?
Mbona jamani surprise gani? Mimi nakuja kunjoo kidimbwi. Akienda pale jua limempiga, akapanda boda boda, kaekewa naye pete kwenye juisi.
Humo ndani.
Ya
Ai.
Asante.
bwana, hiyo juisi kunywa. Asha Machachari wa ya kwanza anatoa pete hamna.
Kamata.
Nyuma anashangaa, oya vipi? Naye Asha, mimi naona kushangaa vipi? Anaambia hujaona kitu. Sijaona kitu nini, mimi nachelewa, nipe hiyo surprise, asu surprise.
Oh.
Haelewi. Anamwambia hujaona kitu.
Kumbe kameza pete.
Mimi nimekula nilijua barafu. Unaua mtu bila sababu. So mimi nawaelimisha hii kitu kwa sababu nishaona kuna mwana alifanya, ila dada bahati nzuri akaiona kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye meno.
Kwenye meno. So kama unafanya kitu, fanya kitu cha kumwambia bwana hii ni surprise. Na sasa hivi mtindo umeingia, sasa hivi unaweza ukakuta mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Ah, basi au tufanye hivi. Watuwekee funguo za gari kwenye glasi, si ndio? Hiyo.
Ya, funguo ya gari. Wewe utaitoaje? Funguo ya gari baba ukimeza, unamtafuta mtu unampa naye. Kwa hiyo tusiact vitu ambavyo sio.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kama kitu kiwezi, kiachana nacho.
Tuachane na uzungu kabisa.
Chana nacho.
Tupende vitu vya kwetu bwana.
Sasa.
Unakuta mtu anakataa
Surprise zetu zinakueje? Hem, tupe za kwetu.
surprise zetu. Surprise zetu, muogo tunaonyesha bwana, muogo huu, muogo uso huu, kunde kunde. Unakuta unaona watoto wa kishua hawa wanalinga hadi kuku. Kuku unamkuta kuku bro, kuku yuko vizuri.
Kuko kanuna eti anapigiwa simu mzazi wake, dari mtoto hataki kula. Ule mzee ndo anamwambia mfanyie check up. Yaani mtoto kama alili check up, aliendi shule check up, aongei na wenzake check up. Mamangu mimi anakwambia mara hii na sio kuku, ugali wa dona umekaa hivi. Ninakwambia utanila au nili? Anakwambia kula.
Kuna ile story za zamani kwamba watoto, kwa mfano sisi tulipokuwa tunakuwa, sasa hivi mtoto akikataa kunywa uji, anakaa katuni pale sijui nini.
Unamlazimisha katuni. Ah, we.
Sisi zamani ulikuwa unabanwa pua, yaani uchague kufa ama unywe uji.
Na bwana pua na utakubali kufa umeze.
Yeah. Na sasa hivi wengine wa uswazi anaanza kuliwa katuni na anakula.
Mwache hata akisikia njaa atakula.
Vyote vinaliwa.
Anyway, Dogo Pepe, ulianzia kwenye punching line au sio bana?
Naam. Of course.
Na sasa hivi uko wapi? Unafanya nini sasa hivi? Maana nimeona uko kimya sana, au sio bana? Nataka tuzungumzie kidogo punching line alafu tuzungumzie na mikakati yako na mipango sasa hivi. Actually tunaenda kwenye uchaguzi pia, au sio bana?
Yeah.
Karibu sasa.
Kumbe punchline ni kitu kingine. Nilijua ni kofia tu umevaa.
Ya punchline ni nini wanasema jukwaa huru.
Okay.
Na hii kila mtu kama ana kipaji ananisikia anaruhusiwa kuja pale punchline.
Okay.
Punchline haina mmoja wala wawili, yani haina mtu.
Okay.
Kama una kitu unaweza ukaja. Na wasanii wengi akina Leonardo nani hao unaona cheka tu, watu baki wote walianzia huko.
Okay.
So punchline ni jukwaa uhuru. Na mimi nilikuwa kipindi hicho nilikuwa na Evans Bukuku, ilikuwa Evans Bukuku Comedy Club.
Okay.
Kwa hiyo imeenda tangu miaka hiyo, sasa hivi ikaja ikazaliwa hii Punchline.
Yeah. Okay. Punchline. Okay.
So Punchline wanafanya vitu vingi, wanafanya bando la wiki inarushwa kwenye mitandao na jukwaa la stand up comedy.
Okay. Okay.
Kama una uwezo wa kuchekesha lakini muoga, unafundishwa kwa ujasiri wa kusimama pale, na kama haujui kutunga jokes jinsi ya punch kuweka, unawekwa pale kwenye jukwaa.
Okay. Okay.
Na open mic inakuwaga Jumanne, kila Jumanne.
Okay.
Ukiwa vizuri unaletwa kwenye sasa Ijumaa, kila Ijumaa una perform na watu wakubwa kama mimi, kama Leonardo, una nani nani.
Hapo hapo.
Yeah.
Hapo. Eti watu wakubwa kwa sisi wengine ni wadogo. Okay.
Yani wakubwa nikizungumzia wakubwa msinifikie vibaya.
So, ni kama Msiri hapo niambia unajua ukikaa na celebrity kama mimi, yani yeye ndo celebrity kuliko mimi yani. Yani ndo
Sasa hapo nimeongea kuhusu comedy.
naelewa.
Engo yenu mimi siwezi kuifikia.
Kwani mimi ni mdogo? Kwani mimi ni mdogo?
Sema dada ala gubu.
Okay, sasa kuna kitu umesema kuhusu punchline.
Yeah.
Ni umesema ni jukwaa, lakini pia sasa unaongea kwa sema kwamba kuna jinsi ya kutengeneza punchline. Hem, nipe the meaning, the real meaning kwenye uchekeshaji neno punchline.
Punchline, kuna mwingine anaweza akatunga story. Na asilimia kubwa sana wanatunga tu kwa sababu au anapewa jokes, lakini ajui punch iko wapi, kwa nini yule kacheka.
Mshikizo. Aha.
Ile punch sasa kujazia. Kwa mfano mimi nikizungumzia Karume, suruali za Karume usipende kuna baadhi ya suruali za Karume usipende kujiachiachia, wanatumia nyuzi moja kushona, yani wanakuwekea nyuzi moja mpaka kule.
Kiingereza sasa. Ai.
Ukiwa kwenye pikipiki usimanue manue miguu utafeli. Au ukiona kinyuzi kimechomoka
Usikivute.
Usikivute.
achana nacho. Unaweza ukaondoka nayo, unajua una suruali unaangaa kumbe una sketi. Kwa hiyo sasa hiyo ni punch, si umeelewa?
Punch.
Hiyo ni punch, yani kwamba kinyuzi achana nacho, unaona kabisa hapa ndo kuna ucheshi.
Hiyo mimi ishanitokeaga bwana.
Umeona?
Ya ishanitokeaga.
Ya.
Yeah, sema kulingana na muda nitakuhadisia off mic.
Kabisa.
Of course, so
Lakini niliambiwa kijana sweta kuzalilisha hiyo. Na mimi nikajua nimevaa labda mlege. Naendelea bwana kijana sweta itakuzalilisha hiyo. Naambia mzee vipi imechanika kuja kucheki.
Yeah.
Kumbe nilivuta nyuzi.
Kwa sasa punch ndo hiyo kama nilivyokuambia dada. Kwa mfano labda mtu kakaa ameinama hivi. Unajua kuna ile nguo imeingia ndani kwenye mstari wa ikweta, si umeelewa?
Yes.
Sasa umeona mbona mshikaji nguo imeingia ndani? Wewe kwa ustaarabu, afu mchizi umjui yani, umeichukua umeitoa.
Umeitoa.
Sasa mwamba kashtuka kaangalia. Ni ujinga fulani, lakini ujinga zaidi kwamba hii mwamba kakasika umeirudisha tena. Umeelewa ilipotoka
Ilipotoka.
Wewe usitaki nimsaidie.
sasa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuna panchi ndogo, kuna panchi kubwa, kwamba bwana ulichokifanya ni kimzaha, lakini Mzaha zaidi kuirudisha kwamba hii mwamba vipi tena?
Kubwa. Nikurudisha. Basi nairudisha ilipokuwa.
Yeah.
Yeah.
So kuna hicho chuo cha kumuelimisha mtu kwamba punch inakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Na sasa tuna workshop ambazo wasanii wakubwa kutoka mbele wanakujaga kila nchi.
Okay.
Inaweza kawa Kenya, South Africa, Sudani, wasanii kibao kibao. Hata mimi juzi nilienda South Africa.
Kiingereza sasa hapo unanidanganya.
Kiingereza hichi hichi. Hichi hichi baba.
Yeah. Hapo unanidanganya.
Cha buza, cha buza.
Mmeanza kukutana sasa, ukweli mtajuana.
Pepe kwenye Kiingereza alikimbiaga show.
Akupo. Pepe, uliongea Kiswahili huko South Africa?
Kuna wana waliniambia bwana huko kuna wabongo. Oya hamna hata mbongo. Oya mapapai matupu nimeyaona.
Sawa.
Ehe.
Au sio?
Hakuna mbongo hata mmoja. Na of course
Sawa.
Oh.
Kiingereza cha stand up. Unajua hii ni script. Script unaweza ukaiandika na ukaisema bwana, kwa mfano nazungumzia issue ya toilet.
Okay.
Unaichora, unakiweka kichwani. Ni easy tu.
The toilet
Sawa.
Umeelewa? Na kingine uelewi bwana Msiri.
is nini the
Kiingereza sio paka ukifanye kivile. Hivi kwa nini wewe unajua mzungu hapa akiongea lugha yetu, kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka?
Kwa sababu sio wake.
Sababu sio ya kwake.
Sio ya kwake na tunaona huyu mwamba vipi? Kwa nini why mimi nikienda kule ni kituko moja hapo ni content tu nayo. Sema wana unajua sisi yeah, wana wanasema sasa nafanya nini?
Hakuelewi, wana hakuelewi.
Nafanya hicho hicho.
Hicho hicho.
Na yeah.
Nice one. Uwepo wa Punching Line umekuwa ni baba mzazi wa stand up comedy Tanzania.
Of course.
Ili swali nilikuwa natamani sana alijibu Evans mwenyewe, lakini pia wewe na Evans mmefanya hii Punching Line kitambo sana.
Kitambo.
Yaani nadhani tangu anaanzaanza Evans Bukuku, si ndio?
Yeah.
Okay.
Ulikuwa uko naye. Kwa hiyo nadhani hata hili swali unadhani wewe unaweza ukalijibu. Nafasi ile ya stand up comedy, heshima ile kama wazazi au mababa ambao mmeitoa stand up comedy mpaka sasa hivi inaheshimika, mnahisi kwamba mna deserve? Na ni wasanii wangapi wamepitia pale kwenu?
Tukisema nusu sijui nusu ya hao ma legend wametokea huko. Na wengi wamesafiri vile vile kwenda Kenya, kama tukisema Deo ameenda Sudani, ameenda Kenya, ameenda
Deo, yeah, shout out kwake pia.
Okay.
South Africa kupitia Punch. Ndio maana nikasema Punch watu hawaelewi kwa sababu haina jina, lakini inafanya.
Una uhakika kwamba haina jina na kati imemtoa Leonardo, imemtoa Deo?
Wewe umemwona Leonardo, lakini tukimzungumzia Leonardo hautohitaji hiyo punch. Kuna sehemu utamuona lakini ametokea.
Cheka tu.
Yeah.
Umeona?
Ndio hiyo tunasema.
Sasa mnafeli wapi?
Okay.
Tunafeli, ndio hizo tunasema sisi hatuna media. Umeelewa? Punch haina media.
Kwani Cheka tu Koi sikaanzia naye street hivyo hivyo kama tulivyoanzaga sio usiku wa msiri nini? Yeye kakaza, kaitafuta marketing pale kakaa.
Yeah. Of course.
Na nyinyi hamwezi mkafanya hivyo Cheka.
Tuna uwezo wa kufanya. Unajua kila kitu kinaenda na tuseme wakati wa Mungu. Umeelewa?
Okay.
Inawezekana ulegend
Lakini nyinyi ma legend wakati wa Mungu
Labda bado Mungu atabariki akiwa mzee.
bro, yeah.
hey.
Akiwa mzee. Hamna shida.
Unamjua marehemu Mzee Majuto. Mzee Majuto kaanza kushika hela uzeeni
Okay.
Uzeni.
kabisa. Kwa nini?
Sasa tusiishi kwa mifano ya hivi.
Sio mifano. Kuna vitu vingine huwezi umesikia?
Tunatakiwa tupate hela.
Huwezi kuviforce. Kuna vitu product watu wanaona.
Sawa.
Umeelewa? So kuna wakati huwezi ukafanya kitu ili mradi ufanye. Hujui watu wamekubaliana vipi.
For sure.
Si ndio? Mwisho wa picha unaonekana, basi kile kinachoonekana basi kionekane. Si umeelewa? Kwa mamba tunamuona tupige picha, lakini nyuma kuna kitu fulani, lenji nini, unajua kulingana na wadhifa uliokuwa nao.
Sawa.
So siku kutoka tu ili mradi kutoka, afu mwisho wa siku ndio hivyo wasanii wenzetu wanaingia kwenye mlolongo, sio kwa sababu ya stress. Mtu anauza sura, anaonekana, anaona aibu kwenda kukula kibanda cha chips.
For sure.
So hiyo ndo wana vision kubwa.
Sawa. Sawa.
So kingine naomba sisi tupo kwenye banda la Sabasaba kule.
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa.
Yeah.
Nilikuwa nakuja huko ili tumalizie na dakika kama 5 hivi.
Of course.
Na kama jinsi nilivyokuambia pale, mmoja kati ya waandishi wakubwa ambao wamebadilisha, of course naweza kusema maisha yangu, na ni mmoja kati ya watu ambao nilimtafutaga au vipi, kaambia bro, hichi kitu ulichokiandika mbona kama umeandika maisha yangu, you see.
Okay.
Leo nakuja kupiga naye story kwa mara ya kwanza. Kitabu chake kinaitwa Ubishi kwa Maana Maisha. Nilikwambia tangu nafungua kipindi kwamba ukikipata hicho kitabu ukakisoma kama wewe kweli mpambanaji, maisha yako utabadili. Ama utaona kwa
Kwa Msiri umebadilika.
ubadilikaji wako wewe mpaka mimi kuniona hapa, listen, mpaka kuniona mimi hapa, inawezekana wewe ni mwanangu, si unajua
Ah, wewe Msiri umebadilika.
Yeah.
tuna maisha tunafanya, lakini mpaka serikali kuamini au vipi, taasisi kubwa kama hii Bongo FM kukaa hapa, just niliamua kuacha vitu vingi, nikaamua kujiuliza vitu vingi, nikaamua kujioji vitu vingi. Kwa hiyo nikajipa nafasi kujijaji mimi mwenyewe kwamba hichi sicho, hichi ndicho. Hichi watu waweza wasinielewe sasa hivi, hata Msiri Na Wana haijaanza tu kwamba imeeleweka. You see, lakini niliamini kwamba ipo siku kuna itakuwa ni moja kati ya platform kubwa kwa vijana, na ndivyo ilivyo, si ndio? Kwa hiyo ndio maana nikasema ni kwamba niliamua kunibadilisha kwa sababu ili ufanye kitu kikubwa lazima uwe na role model, uwe na exposure, upate kusoma vitu vingi ambavyo wenzako wamefanya, si ndio? Na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo iko hivyo. So narudi kwa Pepe. Hiyo tuachane nayo kwa kwanza. Nitakuja kuambia ni nani tuko naye. Of course nishawaambia.
Okay.
Tunaenda kwenye kupiga kura sasa hivi Oktoba kama vijana, au sio bana?
Yeah.
Na nilikuwa nataka uzungumze kwa machache, lakini pia tuko kwenye Sabasaba, msimu wa Sabasaba sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Everyone unasikia Sabasaba, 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 Sabasaba. Kuna mtu ukimuuliza Sabasaba maana yake ni nini?
Asante. Jana nilikuwa kwenye hot weekend nikasema tusiseme Sabasaba jamani, wazazi tukumbusheni kwamba nini maana ya
Saba saba.
Sabasaba.
Sabasaba. The real meaning
Yeah.
Sasa mimi nataka kwanza kwa Pepe atuambie.
of Sabasaba. Ehe, ehe. Hapo nimewapenda.
Alafu ndo twende sasa. Kwa nini unatakiwa uende ukapige kura? Kwa nini?
Asante.
Lakini tunataka tuanze kwa Sabasaba. Nakupa dakika 5 ya kumaliza na kuaga.
Sabasaba.
Yeah, saba saba. Saba saba kwanza, saba saba ni sehemu ya onyesho. Ni onyesho na paka saba saba hii ni onyesho la 49.
Sabasaba ni nini?
Saba saba. Kwanza saba sinajulikana, saba si saba. Se, mbona tunaanza kuvurugana? Unaelewa? Sasa
Yani Sabasaba ni kama vile 8 8 ni siku ya bao au tarehe 5 Mei siku ya wafanyakazi.
Idi, kwa mfano tukisema Idi ni yeah.
Hivyo Krismasi ni tunajua hivyo.
Saba ni nini?
Sabasaba ni nini?
Yaani kwa nini tunasherehekea Sabasaba?
saba saba ni tamasha.
Lipi la nini?
Tamasha la maonyesho
Ya nini?
Oh, ya nini?
ya everything.
Oh.
So Msiri, sisi kama sisi Punchline, kwanza tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya mitano tena, kwa sababu tumepata fursa ya
Yeah, okay. Mama Samia Suluhu Hassan. Shout out kwake Miss President. Mshukuru tu, tuko tunaenda kwenye kama na nini kwenye kampeni. Wewe mshukuru tu, nashukuru Mama Samia kwa nafasi ambayo wewe unaiona, au sio bana? Kwa hiyo mambo mitano tena tukutana Oktoba ndio tutajua, si ndio bana?
Ni
Tusiruhusu kampeni sasa tume
yeah.
maana
haja sisi tunaruhusu kwamba kila Mtanzania akapige nini?
Yeah, of course, of course.
Kura.
Kula.
Kura tu.
So mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu tumeona vijana wengi wamejitokeza pale, wenye vipaji, unaelewa, unakuta mtu anakwambia punchline, yeah.
Kila mtu ana chama chake. Punching line hao.
So wameongezeka. Hii yote kwa sababu ya mama. Tusingepata nafasi pale, tusingewaona hao vijana. Kwa hiyo tumeongeza wigo mpana wa kupata vipaji zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwake mama, tunatoa pongezi kwa BASATA, serikali nzima na bodi ya filamu.
Kwa serikali.
So tunawashukuru sana, waendelee kuwasupport wasanii na wengine na wengine na wengine.
Sawa, yani punching line mpo Sabasaba.
Haya.
Yeah.
Yes.
Na sababu ya kuwepo Sabasaba mnachukua vipaji vingine.
Vipaji vingine yani,
Mnasajili pale, mna banda lenu la kusajili vipaji.
of course.
Kwa kama wewe una kipaji na uko Sabasaba time hii hapa unatusikiliza, unaweza ukapita kwenye banda la punching line ukasajiliwa.
Yeah.
Unaweza kuwa ndio Deo Gratis sasa hivi, unaweza kuwa
Kabisa.
Leonardo.
Yeah, au the guy mwenyewe.
Leonardo au sabana. Kwa hiyo fursa nyingine maana yake ipo tena Sabasaba sasa hivi na wamepewa banda.
Yes.
Kwa wanashukuru kwa serikali kiujumla, si ndio maana yake?
Of course, of course.
Nimebidi nimsemee sasa hapo.
Yeah.
Bodi ya filamu unawashukuru, BASATA pia unawashukuru au vipi?
Yeah, Basata. Yeah.
Na unamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameipambania sanaa, si ndio maana yake? Na vitu vingine kama hivyo.
Of course.
Okay, tulia hapo. Ah, tusiende mbali.
Time sasa.
Msiri, tusaidie tu. Msiri, nini maana Sabasaba?
Okay.
Usikute nao tunasema hapa.
Sasa mimi ndo nilitengeneza swali. Mimi
Ehe.
Yeah.
nilitengeneza swali.
Sawa, sawa.
Wewe unajua hujui?
Mimi najua kwa nini maana 77.
Mimi najua, ndio maana nikauliza swali.
Na no tuambie mimi si basi sijui. Ehe, haya, sijui.
Sasa mimi sio nilianzishia. Kwa nini hujui?
Tuambie nini maana 77.
Mtangazaji gani hujui sababu? Wewe tai wewe hujasikiliza.
Sijui. Sawa, sawa, nisikie tu lakini ndo sijui.
Tunaomba kibali chetu cha tai.
Yaani ndo sijui sasa. Yaani nina uhakika Msiri hajui nini maana 77.
Okay. No.
Msiri twende.
Mimi nafahamu.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu kwanza mimi ni balozi wa wana.
Sawa.
Sabasaba ni kama nilivyosema ni tamasha ambalo linahusiana wafanyabiashara wote kutangaza biashara zao. Kwa hiyo ni maonyesho ya wafanyabiashara Tanzania.
Kwa hiyo mimi niko sawa.
Oho. Wote nyinyi hamko sawa.
Wewe
Yaani wote nyinyi
Wewe
ni ya
hamko sawa.
umenikatalia.
maonyesho ya sikukuu ya maonyesho ya wafanyabiashara.
Wote nyinyi Tai wanakudai hiyo kichocheo.
Twende dada, dada,
Haya, wewe twende na wewe.
Okay, subiri sasa.
dada, dada.
Yaani tarehe 7 mwezi wa 7 na kurudisha sasa nyuma mwaka 1954. Ndio siku iliundwa chama cha TANU. Unasikia? Ili kuwatoa kwa Watanzania kwenye ukoloni.
Ndio.
Ndio neno kwanza 77 ilianzia hapo. La pili ndio mambo sasa ya kibiashara, ndio hayo mnaongelea nyinyi.
Sasa
Si umeelewa?
Sawa, 77.
umeongezea, tuko sawa. Wewe umeleta rekodi ya Huwai Sabasaba imeanziwa.
Nimepata kwanza. So no. Ndio maana ya 77.
Kwa nini tunasherehekea? Yaani ile tamasha kwa tunaloliona pale ni kwa ajili ya TANU au kwa ajili ya wafanyabiashara?
Lile yani for all the reasons, two reasons, historically
Yeah.
Sasa mimi nimepatia kwa upande wangu.
na kwenda huko.
Katuzungusha.
Katuzungusha.
Nyote
Hiyo
Katupeleka.
hampo.
naijua.
Hampo.
Kwa nini watu wanaenda Sabasaba sasa hivi?
Yaani ndio CCM wenyewe sasa hivi.
Tano hamna, tano je kitambo.
Ndio CCM wenyewe.
Sawa. Sawa,
Sawa, lakini
So we
tukatai.
tunataka
still tuna encourage ile kama ndio hivyo basi Tanganyika tusingekuwa tunasema kila siku siku ya muungano.
Listen. Nisikilize, nisikilize,
sawa.
Ehe.
nisikilize. Swali ni kule kule.
Tudili hapo 77. Hiyo saba.
Ehe.
Sabasaba, yaani kwa nini watu wanaenda Sabasaba?
Tuna to deal tuandike tu popote.
Wewe hujaelewa swali huyu Mchaga jamani.
Wewe.
Nimesema hivi.
Ehe.
Kwa nini watu wanaenda Sabasaba?
Yeah.
Yaani kuna mtu anaenda Sabasaba
Kwa sababu ya maonyesho ya makumbukizi, na kumbukizi pia ziko kule kule, si kweli? Kuna mabango ya
Of course.
lakini inavyopromotiwa kila mtu anakuambia njoo kwenye banda langu la Sabasaba, wote ni wafanyabiashara.
kumbukizi nini.
Si ndio?
Of course, of course.
Kama punching line wapo pale, kampuni fulani iko pale na nini iko pale.
Kwa hiyo tumekubaliana ni kwa sababu ni
Kwa hiyo mimi niko sawa, lakini sababu ya kuundwa ndio hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 iliundwa kitu fulani ikatokea hivyo.
ndio maana wanafunzi hivi tunafeli darasani.
Alafu baada ya hapo hiyo ni definition, lakini aim
Shaanza kujua kwa nini.
Yeah.
ya kuwepo pale Sabasaba ni wafanyabiashara wote sikukuu yao.
Of course.
Oho.
Sijui kama umenielewa. Mimi ndo ninavyoelewa hivyo,
Yeah.
Sawa, elewa hivyo hivyo.
lakini wewe msikilizaji wetu unaweza kututumia message.
Na mtoto wetu, na mtoto wako usimwambie hivyo, usije kumwambia hivyo mtoto.
Basi mimi nashukuru, tutakuwa na kaka yetu brother au vipi mwalimu anaitwa Magiavila au sio bana, kama nilivyokuambia mwandishi nguri kabisa.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Mimi namuita nguri, na sasa hivi nadhani ndio time yenyewe ya kwenda kupiga naye story au sio bana?
Yeah. Okay. Yeah.
Pepe, neno lolote la mwisho alafu nikuruhusu sasa.
Neno la mwisho kwamba tunaomba support, naomba mnifollow Pepe Comedian Instagram, Dogo Pepe Comedian Instagram, mfollow Punchline TZ, na mni subscribe kwenye YouTube. Nafanya vitu kama movies, kama una kipaji unaruhusiwa kuja unitafute kwenye namba yangu ya simu, ingia kwenye page yangu ya Instagram utaikuta kule.
Watajie tu namba yako, sio mbaya.
Okay, labda protocol. Jamani nimeruhusiwa. 0716446108.
Hiyo simu iko silent man, sasa hivi zitaanza kuita.
0716446108. Kwa Kiingereza 071644108. Najua.
Umemhakikishia Msiri kwamba I went to there.
Yeah. Msiri ananijua mimi na kichapa.
Uzuri ni kwamba Pepe bwana ni MC pia wa
Of course,
Okay.
masherehe mbalimbali, au sio?
of course.
Mimi nikutakie kila la heri Pepe, na nasubiria project zako mpya, au sio bana?
Nashukuru. Nashukuru.
Tuje tufanye, nialike Ijumaa basi kwenye punchline.
Ushalikwa.
Shalikwa.
Sasa wewe ndugu yangu mimi yani wewe yani ukisema mimi nakuja hapo nataka siti ya mbele.
Mbona sijaalikwa? Mbona sijaalikwa?
Siti ya mbele wewe. Yeah, nitakuja.
Welcome, karibu.
Kuna nini? Kama vile mvua. Ushaonaga waleji hapo tu kuna nini? Kuna nini jamani sielewi.
Aise bana, hii hapa ni Msiri na Wana. Tulikuwa na Dogo
Yeah.
Yeah.
Pepe. Twende tuka pay bill, tukirudi kama nilivyokuambia tuko ubishi kwa maana maisha.
Haina noma.
Natamani sana hichi kitu ambacho nakuja kukifanya sasa hivi ukisikize kwa makini, utanishukuru kwenye maisha yako, kupiga story na ubwana na kumsikiza na kupata naye nafasi, kwa sababu sio mtu wa media sana. Tupo naye hapa Ubishi kwa maana maisha.
Okay. Okay.
Asante Pepe.
Asante.
Thank you, Pepe.
Thank you.
Wanangu, wana wapambanaji, ili hapa ni chama kubwa, chama la Msiri na Wana. You already know, wana wapambanaji.
Wana wapambanaji.
Wana watafutaji, wana wanaharakati,